Kile kinachosemwa kwamba pesa ni sabuni ya roho hakijawahi kosewa. Leo nitakuwa nazungumziwa matumbo ya mabebi mamas ambao wana watoto na matumbo yao yamebaki kumaintain status kama vile hawakuwahi kuzaa ama hawakuwahi kumiliki watoto wakubwa ambao na wao watoto wangeweza kupata watoto. Nina warembo watatu ambao nitaweza kuwazungumzia au 3 baby mamas ambao nitaweza kuwazungumzia siku ya leo ndani ya The History Top Trending in Story on social media. Ninaye Zari the Boss Lady, nina Hamisa Mobetto na pia tamzungumzia Tanasha Donna ambao matumbo yao yamezaa kizaazaa ndani ya mitandao ya kijamii hususan Instagram. Lakini kabla sijafika mbali, msikilizaji, naomba uweze kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, uwe update na update zetu ambazo zinafika mezani kwetu. Ebana, moja kwa moja niende kwa baby mama Zari the Boss Lady, Zarina Hassani ambaye ana uraia wa nchi mbili, South Africa pamoja na Uganda, ambapo hapo awali alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na nguli wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady ni mama wa watoto wanne kama tunavyowafahamu kupitia mitandao ya kijamii, na huenda pengine anao watoto wengine ambao sisi hatujui, lakini ukiangalia status ya tumbo lake limeendelea kubaki kama lilivyo, kana kwamba hakuwahi kumiliki mtoto wa aina yoyote, yani kana kwamba ni mama au binti wa miaka 15 tu. Tumbo lina damshi, tumbo lina shine, yani liko mwemwere mwemwere, msikilizaji. Mtu wa pili namzungumzia Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni baby mama wa watoto wawili ambao mtoto mmoja amezaa na mkurugenzi wa EFM na ETV, hapa namzungumzia Majizo, lakini mtoto mwingine kazaa na Diamond Platnumz ambaye ni nguri wa Bongo Flava na pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media Group. Ukiliangalia vizuri tumbo la Hamisa Mobetto ni tumbo la binti kabisa wa miaka 5 ambaye hakuwahi kuzaa au hakuwahi kumiliki mtoto. Huenda pia Hamisa Mobetto ana watoto ambao ni unknown, tusiowajua, ni wale tu ambao tunawajua kupitia mitandao ya kijamii ambao amewamiliki na kuwaweka wazi. Huenda wapo watoto wengine ambao hatuwajui kabisa ambao amejitahidi kuwaficha, mimi na wewe hatujui. Naenda moja kwa moja kwa mtoto mzuri kutoka Kenya, anaitwa Tanasha Donna ambaye pia amewahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz, nao walibahatika kupata mtoto mmoja. Ukiangalia tumbo lake na lenyewe linazua kizaazaa katika social media hususan Instagram. Ni mtoto mwenye tumbo zuri linalogharamiwa lenye pesa ambalo ukiliangalia vizuri unaweza ukasema kwamba hajala miaka 10 iliyopita, lakini ni mtu ambaye anapiga matonge mazuri, anakula na tumbo linabaki kumaintain status ile ile na halikui. Ni kile kinachosemwa kwamba pesa ni sabuni ya roho. Si kama mimi mwenzangu na mimi ambaye tumbo langu limekuwa kama vile lina utapiamlo. I'm sorry, I'm just joking, lakini pesa itabaki kuwa sabuni ya roho na itaendelea kuangarisha. Unasikiliza The History ndani ya YouTube yako pendwa au channel yako pendwa, usiache kusubscribe, share, like na comment ili tuweze kwenda sambamba na update zote ambazo zinakuwa zinafika mezani kwetu. Cheers, what's up, panapo majaliwa tutaonana katika session nyingine ya The History. Naitwa Swax Bizlai Dala 6, mhabarishaji wako. Asante.